Na watu wawili wamefariki huku familia zaidi ya 800 zikiachwa bila makao katika eneo la Namanjalala, kaunti ya Trans Nzoia, kutokana na mvua kubwa inayonyesha eneo hilo. Collins Shitiabai alikuwepo, alishuhudia masaibu yao na hapa taarifa yake.
Kwa wakazi wa Trans Nzoia ambao wengi ni wakulima, mvua ni baraka kwao. Lakini mwaka huu familia mbili zinaomboleza baada ya jamaa zao kusombwa na mafuriko katika maeneo ya Matumbei na Kobos. Wakazi ambao wamepitia dhiki hii kila msimu wa mvua kubwa baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake. Wao hufurushwa na mafuriko kutoka makwao na baadaye kurejea kwa kukosa makazi mbadala. Wanailaumu serikali kwa kutomchukulia hatua za kisheria mwanakandarasi aliyefanya kazi duni katika ujenzi wa kingo za mto Sabwani katika eneo bunge la Kwanza.
Maji yamekuwa yakivamia watu vile vile, na serikali haijapeana suluhu.
Shadrack Bongo ni mzee ambaye mafuriko haya yamemtesa kwa miaka kadhaa sasa. Mwaka uliopita tulimpata katika hali hii hapa.
Watu wa karibu kupata ugonjwa ingine kuliko ile ya corona. Diarrhea, vyoo vimejaa kila mahali, na pia ng'ombe hakuna malisho, kuku zimeenda.
Licha ya wengi kutegemea mvua ili kunawiri katika kilimo na kulipa mikopo ya kilimo, mvua hiyo inaonekana kuwakosesha amani.
Na hiyo mimea imeenda yote, hauwezi ukaona hata mmea hata mmoja, na tuko tu hivyo na bado hata hatujamaliza mkopo.
Mashirika ya kutoa msaada yakiombwa kuzuru eneo hilo ili kuwasaidia chakula na malazi waathiriwa wanaopiga kambi katika shule ya Namanjalala katika eneo bunge la Kwanza.
Wahisani wote waje tusaidie hawa wenzetu, angalau kwa kuwarudishia mbegu ama kulipa hiyo mkopo na kuwatafutia mahala pengine. Ukiangalia mbuzi, ng'ombe hawana mahali pa kukula.
Wakazi wanasema suluhu ya kudumu ni serikali kuwatafutia ardhi mbadala au kujenga kingo upya kando kando ya mto Sabwani ili kuzuia mto huo kufurika msimu wa masika. Kwa sasa afisi ya kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang inawataka wale wakazi ambao wanaishi katika maeneo hatari kuondoka katika maeneo hayo hadi mvua kubwa itakapopungua. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.